Baba akasema ni mchongo ambao sasa hivi unazidi ku round town au vipi? Nazungumzia Dodoma Fiesta 2019 siku ya Jumamosi, na moja kati ya watu ambao watapanda kwenye stage ya Fiesta 2019 ndani ya jiji la Dodoma ni Wise. Alafu tupo naye ndani ya Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Michongo mingi anayo, ndio maana leo kaja tunapiga nayo mastori au vipi eh? Usikae mbali. Mambo vipi bro?
Fresh inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa mzee?
Harakati zinasonga.
Alhamdulillah zinaenda sio mbaya.
Game ni aje?
Game namshukuru Mungu kama unavyoona, unaona? Kama hivi tuna Mungu anasaidia tunapata nafasi na nini. Kazi hapa na pale.
Kwanza nikupongeze kwa ngoma ya Mama. Bonge moja la ngoma, na ilikuwaje mpaka ukafikiria ngoma, niandike ngoma inaitwa Mama nini na vitu kama hivyo?
Ya bwana, ile ngoma siku ambayo naenda kurekodi nilikuwa nakumbuka nilikuwa ofisini kwa Harmonize. Harmonize ana tabia ukikaa naye hivi anaweza kukwambia bana njoo nikutie hasira na kuonyesha projects fulani za kukuchallenge, unajua? Kwa kweli mimi nikawa challenged siku hiyo, nikatoka hapo nikaenda studio nikasema nikatengeneze muziki, nikatengeneze tu idea ambayo sijawahi kufanya. Kwa nimefika studio nikakuta producer anapiga zile code, nikamwambia hapa inabidi niimbe wimbo wa mama, lakini nikasema huo wimbo wa mama huo inabidi niimbe tofauti. Unajua watu wanaimbaga nyimbo za mama wanamsifia tu mama yuko hivi, mama miezi 9, mama amefanya hiki na hiki. Ila mimi nikasema nifanye story ya tofauti kwamba mchizi mmoja tu hivi ameenda kuhaso miaka mingi, baada ya muda fulani amerudi nyumbani kwao, ambapo nyumbani kwao hajarudi kwa demu wake kama watu wengi wanavyoimbaga nimerudi kwa demu wangu na nini. Yeye karudi kwa nani? Kwa mama yake. Kwa hiyo nilivyorudi, ninachokiimba kwenye ule wimbo ndio kitu ambacho unaongea na mama yangu baada ya kuondoka muda mrefu na kurudi.
Na ngoma ina mwezi mmoja mpaka hivi sasa. Vipi mapokeo ya wadau, comments nini?
Mapokeo mazuri ukipita YouTube kwangu pale, ukipita YouTube kwangu ukisoma maoni pale, kila mtu utaona mwingine anakuambia da umenigusa sana, niko Marekani na mwaka wa 7 sijamuona mama yangu. Mwingine anakuambia da ngoma imenitoa machozi, unajua? Kwa hiyo watu wengi wanaandika vitu vizuri pale, kitu ambacho kinanipa motisha kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Harmonize umesema kwamba alikuwa anakuchallenge nini, na baada ya kusikia ngoma labda kusema kwamba naomba nitie hata verse moja nini?
Baada ya kusikia ngoma yake au wewe
Baada ya kukuchallenge wewe sasa ukapata mizuka kwamba ngoja nitengeneze ngoma ya mama. Na wewe tayari ulikuwa na Harmonize, si ndio hivyo? Akuweza akukwambia kwamba hebu naomba nitie kitu fulani hivi hata kimoja tu.
ngoma nimeenda kurekodia sehemu nyingine. Kwa hapo tulikuwa ofisini kwake. Baada ya hapo mimi ndo nikatoka nikaenda sehemu nyingine kwenda kurekodi studio nyingine. Yeah.
Na ilivyoisha ngoma ulimpa akaisikia nini?
Huwa anamfuadia ngoma zangu. Bana kuna tukio ile hapa. Hii noma kali sana kaka. Unajua kwa hiyo ni mtu fulani ambaye vitu vingi ninavyofanya na muamini na huwa anamfuadia na ni brother mmoja yuko poa sana. Yeah.
Inawezekana Wise ni moja kati ya wasanii ambao wataunda Konde Gang.
Biashara tuna makubaliano. Unajua kwa sababu mimi wasanii wengi ni washikaji zangu, ni wasanii wengi ni rafiki zangu. Jux unajua. Kwa hiyo kama labda kwa sababu Jux ndo mshikaji wangu nikawa African boy. Unajua? Kwa hiyo amna wasanii wengi tu rafiki zangu. Yule naye ni brother tu kama brother.
Umekuwa ni moja kati ya wasanii wa Dodoma ambao watapanda katika stage ya Fiesta 2019 Dodoma. Jamaa alikupigia simu au ukasema kwamba jamaa kuna kwanza ile unapigiwa simu au kuna ile kwamba naomba nipande niwakilishe mkoa wangu?
Mimi nilitumiwa message kusema kweli. Nilikuwa zangu Dar sehemu fulani nimekaa, message ikaingia kwenye simu kwamba tunataka tufanye kitu hiki hiki na wewe. Na message mimi nilichelewa kidogo kuingia kwa sababu kama watu wamefuatilia vizuri list ya mwanzo ya Fiesta ya wasanii mimi sikuwepo. Mimi nimekuja kuwepo kuanzia Jumanne, kwa hiyo watu wameedit pale. Kwa hiyo kwenye picha wakaedit ikaekwa picha yangu na kwenye ile jingo yao ikaeditiwa ikaongezwa jina langu. Kwa hiyo list ya mwanzo sikuwepo. Kwa hiyo nahisi ni watu baadaye walikaa wakafikiria bana inabidi tuwe na mwenyeji pale, labda akaona kwamba ninafaa, wakanicheki wakaona nastahili. Na mimi nasema tu kwamba sitoangusha, nitafanya kitu kizuri na kikubwa.
Baada ya kupokea message kwamba unabidi ushiriki, ile moment ilikuwaje pale mwanangu?
Nilifurahi sana kusema kweli kwa sababu ni kitu fulani ambacho wasanii wengi wanakipambania muda mrefu na ni moja ya show kubwa sana hapa nchini, si unajua? Kwa hiyo kuwepo kwenye list ile ile na ni mara ya kwanza kwangu kusema kweli, si unajua? Kwa hiyo ni jambo ambalo kila msanii analiota kulipata na kila msanii akipata anashukuru. Kwa hiyo kuwepo kwenye list na watu kama kina Joe Makini, watu kama kina Nikiwa Pili, watu kama kina Jux, watu kama kina Nay ni kitu kikubwa sana kwangu. Watu kama kina Barnaba, watu fulani ambao ulikuwa unawaangalia tu zamani, then leo upo nao, unashare nao backstage moja, tour bus moja, unapiga nao show stage moja, ni kitu kizuri na kitu kikubwa. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana.
Kuna ugumu gani kupata nafasi ya kuperform katika Fiesta, Wasafi Festival na matamasha mengine makubwa? Kuna ugumu gani hapo?
Ugumu ni mkubwa sana kwa sababu pale watu wana budget, watu wanatia hela kwenye kuandaa hivi vitu, si ndio? Sasa kama watu wanatia hela mpaka wewe akufikirie kukupa hela au kukupa nafasi, manake awe na uhakika kwamba wewe utamrudishia.
Utamletea wateja, una uzuri au una ukali wa kiasi hicho cha kumletea wateja, unajua. Kwa hiyo Fiesta kama hii kwenye list pale kuna watu kama 16. Si ndio? Watu 16 au ni wasanii wakali au vipi bwana? Kwa hiyo kuwepo kwenye wasanii 16 Tanzania kuna wasanii hata laki ngapi na wanafika. Hata milioni sikuta wanafika. Kwa hiyo kuwepo kwenye watu kama wale 16 maana yake ni ngumu. Yaani kwamba wewe kwenye wasanii milioni wachaguliwe 16 na wewe uwepo, maana yake hiyo ndio ufanye kazi kweli kweli.
Hongera sana kwa hilo aisee.
Bwana, shukrani sana kaka.
Tayari ushajipanga, umeiva, sio poa baba.
Nimejipanga, ndio maana unaona nimefika hapa mapema. Tutakuwa tuje na train lini? Leo tulikuwa ratiba kwa tusema leo ndo tuje. Lakini nikasema kama leo nikifika hapa jioni, kesho naamka labda kwenda kwenye mambo ya mashule na nini, afu kesho ndio hiyo show, nisingeweza kufanya kitu kizuri. Nisingeweza kupata yote ambayo nitaka niyatumie kwenye show yangu. Kwa hiyo nimefika siku mbili kabla, nimenunua vitu ambavyo nahitaji kuvinunua, nimecheki watu ambao nahitaji nipande nao, maandalizi yote kiujumla. Yeah.
Ulikuwa na ukaribu sana na Ben Pol. Ukaribu ulikuwa mkubwa sana, lakini baada ya Ben Pol kuoa tunaona kwamba kama kuna ukaribu ule unafifia hivi, unafifia hivi. Tatizo nini Wise?
Mimi sioni kama kuna tatizo isipokuwa maisha tu, kuna muda mwingine kwa sababu kama mtu majukumu labda yanakuwa yanaongezeka, si ndio? Sababu kama mtu ameoa au amepata mwanamke, si ndio? Maanake kuna kitu fulani labda kuna time yake fulani ambayo labda ilikuwa kwako, kama alikuwa na time 100 kwako, kuna fulani ataimega ataipunguzia kwa mwanamke wake, kwako tabaki time hii, si ndio? Kwa hiyo kuna muda mwingine mtu tu anahitaji, yani ni kuoa au kuwa kwenye mahusiano si ni sehemu ya maisha yetu. Kwa muda mwingine mtu anaweza kuwa kwenye mahusiano, mtu na biashara zako zikawa zinakuweka busy, si unajua? Lakini tu niseme kwamba Ben Pol ni familia kuliko watu ambao wanafikiria, unajua? Ben Pol ni familia kabisa. Mimi mama Ben na baba Ben ni watu ambao haiwezi kupita siku mbili sijawasiliana nao. Mama Wise na Ben ni watu ambao haipiti muda mrefu hawajawasiliana, au vipi bwana? Na Ben still kama nina tatizo lolote, Ben na shida fulani fast ananisafu. Au kama hata hapa anakuja kwenye show Wise bwana, hiyo tuongezea bwana kwenye maandalizi yako na nini. Unajua? Kwa Ben ni yani yule ni zaidi ya familia. Na hamna kitu kinacho cha kukuna. Yani tushakuwa familia. Sasa familia sidhani kama zinavunjikaga. Kwa hiyo sisi tuko vile vile na watu tu wategemee vitu vingi tu kutoka kwetu. Yani watu wategemee ujio mwingine kabisa. Watu tu pengine kutoka kutuona muda mrefu na nini. Wanaona kama, lakini tu ni majukumu. Yule ni brother, ana majukumu mengi, anasafiri sana. Si ndio? Ana mahusiano pia mazuri sana, si ndio? Anatakiwa enjoy na yeye, mtu mwingine enjoy kwenye mahusiano. Kwa hiyo sio kama utakuwa naye kila sehemu na nini. Ndio maana umeona kama sasa hivi nimekuja kwenye mimi, yeye ajaja nimekuja mimi Fiesta. Kwa hiyo pengine ningekuwa kama vile vile kwamba zamani nilikuwa nakuja naye, mimi nakuja kumfanyia back vocal. Si ndio? Kwa hiyo sasa hivi ajaja yeye, nimekuja mimi. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, na kila kitu kinatokea kwa sababu.
Nakubali sana. Kitu ambacho ulikuwa ukijui, Wise yupo na ushikaji na Harmonize akina Jux, wasanii wengi sana ametuambia. Inawezekana kwa sababu ya umahiri wake kuandika mashairi ndio maana anakuwa na ushikaji na wasanii wengi wakubwa. Jana katika pitapita zangu niliona status ya mtu Mad Voice kaweka, mlikuwa kwenye gari hivi, afu jamaa ana play ngoma pale, ngoma linagonga. Ushikaji wako wewe na Mad Voice upoje?
Mad Voice naweza kusema ni mdogo wangu, unajua? Ni mmoja wa wasanii wanaochipukia vizuri, naona wanafanya vizuri. Na ni mmoja wa wasanii ambao ananisumbua, ananicheki sana. Yaani kwamba brother, unaona kabisa mtoto anataka kujifunza, anataka kufika sehemu. Bana, nisaidie kitu fulani, wimbo wangu unausikiaje? Naambia toa hiki, weka hiki. Bana, nisaidie labda muda mwingine nisaidie mashairi, unajua kisha kunifaraga mpaka kwangu yule. Da, shakujaga. Nije muandikie wimbo tu, unajua? Kwa hiyo ni mtoto fulani ambaye naona anajituma na ana potential. Kwa hiyo na anajitengeneza, ana haswa, ana muonekano mzuri, anaimba vizuri pia, unajua anapenda kujifunza. Umeona? Kwa hiyo mimi wasanii wote wa sampuli ya huyo Mad Voice ambao naona wanaweza na wananicheki na nawapenda, tunaheshimiana. Na kuaga nao, tukipata nafasi ya kuwa nao, tunakuwa nao, tunabadilishana mawazo. Yeah.
Umekuwa unaandika nyimbo sana za wasanii wengi sana sana, yani wengi. Kwanza nitajie hata baadhi majina hata matatu hivi ya watu ambao tayari ushafanya kazi na kazi zimetembea.
Lulu Diva, Ben Pol, Ben Pol nyingi sana. Lulu Diva nafanya naye kazi moja, kazi yake iliyotoka ya mwisho inaitwa Chekecha. Si ndio? Heri Muziki, si ndio? Nani mwingine? Recho, ndio? Mwasiti Naisi, kuna Dalina, kuna kitu naye. Mwingine nani? Nandi, kuna wimbo hujatoka. Mwingine nani? Bana mpaka ni recall. Lakini watu wengi. Yaani kwa sababu kila siku mimi naandika ngoma, kila siku.
Na kuna mkataba maalum kabla mnaandikishana kabla mjaingia kwenye, kabla hujaingia katika maandishi au inakuwaje?
Kila mtu kuna makubaliano.
Kila mtu mnamkubali. Kwa mfano mimi na Lulu Diva. Lulu Diva hatuwezi kufanya mkataba maalum yani kwa sababu Lulu Diva yule au Ben, yani siwezi kufanya mkataba wote. Yaani siwezi kufanya kwa sababu Ben mfano vitu ambavyo amenipa au vitu ambavyo ananipa ni vikubwa kuliko kuandika labda. Si unajua? Yaani kuandika ni kitu gani? Ben ni familia. Kwa hiyo nikiandika kitu cha Ben, imetokea nimeandika kitu cha Ben, ni kama naandika kitu changu. Si ndio? Au imetokea Ben anaandika kitu changu, ni kama naandika kitu chake. Umeona? Kwa hiyo kwanza naona kwamba ni brother, alishakuwa role model wangu. Kwa hiyo kama ananiambia niandikie kitu au ongeza mashairi kwenye wimbo wangu, maana yake naona kama najiona kwamba kama huyu role model wangu ananiambia mimi nimuandikie kitu au nimuongezee kitu, maana yake mimi niko sehemu fulani na appreciate. Kwa hiyo mfano Lulu Diva yule. Lulu Diva naye ni kesi nyingine kabisa. Lulu Diva
Kwanza hapo hapo kwa Lulu Diva, kwamba nasikia mna date aise na Lulu Diva. Issue ikoje hapa? Sasa hivi ukipita kwenye mitandao bwana, Wise na Lulu Diva, Wise na Lulu Diva. Kana waandishi baba sio poa eh.
Lulu Diva bwana, kusema kweli ni mtu fulani ambaye tupo karibu sana. Unajua, yani tupo karibu sana. Lulu Diva ni mtu fulani ambaye naweza nikawa anajua kabisa Wise anakaa mwenyewe pale. Labda saa ngapi? Bwana umepika leo? Ah, sijapika. Nakupitishia msosi, unajua? Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ana moyo huo, unajua? Ana moyo fulani safi sana, mzungu, unajua, mnyamwezi sana, mzuri sana, alafu nampenda sana.
Lakini kuna
Hizo labda watu wanaona tu, washikaji wanapita huku kila siku, kwa sababu Lulu Diva tunafanya sessions nyingi sana za usiku. Unajua, kwa anaweza kina kana drop nyumbani siku nyingine, unajua. Kwa hiyo watu pengine wana connect matukio, unajua.
Wise, hebu tuweke wazi mwanangu, kama ndo shemeji nini tumsikilizie, tuje tumpokee, ujue do mtu mwandalie zabibu mwanangu.
Kama ikija ikiwa hivyo tutawaambia, lakini ni mtu ambaye nipo karibu naye sana na ni mtu ambaye nampenda sana. Alafu pia ni mzuri sana. Kama kuna chochote kitakuja chengine zaidi hapo, basi watu watajua tu, mashabiki zetu watajua tu.
Lulu Diva ni mtu ambaye Wise anampenda sana, mstaarabu sana, mzuri sana. Sio mimi, maneno ya Wise kwa Lulu Diva.
Na yeye ni hivyo hivyo, na hakika hata ukimuuliza naye itakuwa ni hivyo, itakuwa ni majibu kama hayo hayo. Yaani tumewiana sana, ni watu fulani ambao sio tufanye tu muziki, tunafanya na vitu vingine nje ya muziki. Yaani
Tumalizie project ya mama, ni project ya mwisho kabisa kutoa mwezi wa 9 na sasa hivi tuna mwezi wa 10. Kitu gani ambacho kinakuja kipya kutoka kwa Wise na watu wakae tayari, mkao wa kula, mkao wa kusubiri kitu kizuri kingine kinakuja?
Bwana, kuna ngoma nahisi itatoka wiki ijayo inaitwa Nitanie. Ngoma inaitwa Nitanie. Wimbo mmoja mzuri sana, wimbo mmoja wa mapenzi, unajua. Kwa sababu hapa katikati nimeimba sana nyimbo za kulialia, za kuumizwa umizwa na nini. Huo wimbo fulani mzuri sana, watu watacheza, wataenjoy. Kwa hiyo watu wausubiri huo. Siku chache tu kutokea leo hapa, video na audio zote zitakuwa YouTube kwangu pale.
Umesikia wimbo mpya wa Nay wa Mitego?
Ule wimbo ule sio tu nimeusikia wakati tunarekodiwa, nilikuwepo studio. Kwa sababu mimi nafanya kazi Free Nation Studio ya Nay, ni studio ambayo ndo nafanya kazi zangu 99%. Yaani ndo studio, yani kazi yangu yote lazima ipitie pale. Yaani ndo kiota changu, hata kama sina cha kufanya, yani pale ndo maskani kwangu. Kwa hiyo vitu vyote vinavyofanyikia pale lazima nitavijua. Nilikuwepo wakati ule wimbo unarekodiwa.
Kuna sehemu, kuna mstari mmoja akasema kwamba toka ameoa na vitu kama hivyo, aka kama mmesema brother yako hivi, vipi haikukudisappoint kwa namna moja au nyingine, au kumwambia bwana Nay, hapo namsema Ben Pol bwana, hebu toa hicho, au ilikuwa aje?
Kusema kweli ile nilisikiliza ule mstari nikasema do. Umeona, lakini I couldn't disappoint kwa sababu Ben anajua anachokifanya, si ndio? Ben ni mtu mzima au vipi bwana? Naye anajua anachokifanya. Unajua Nay yule, Nay labda anafanya biashara zake, Nay ni mfanya biashara, si ndio? Kataja watu wengi pale. Nay unajua anaweza kuwa mshikaji wako. Yaani Nay anaweza kuwa mwanao kabisa. Na sio kama wao sio washikaji, Nay na Ben ni washikaji sana ninavyojua mimi. Nay na Ben ni washikaji sana. Hata kuna project yangu fulani walikuwa wanawasiliana wafanyeje bana ili project ikae fresh. Kwa hiyo ninachojua mimi ni washikaji sana. Nay ni mzee wangu kabisa. Ben ni brother wangu, ni familia, ni blood kabisa. Kazi zao hapo kidogo. Kwa hiyo Nay sijui yeye maoni yake na nini, lakini hiyo kwa siwezi kuli nini.
Uko nyumbani na kesho napanda katika show moja kubwa sana. Tuahidi mashabiki wako, waahidi mashabiki wako kwamba umejipanga vilivyo. Wanataka kusikia neno moja kuhusiana na show ya kesho.
Bwana, mimi tuseme kweli watu, mimi naomba niwaambie wafike tu mapema kabisa pale, mashabiki wangu wa Dodoma. Mimi ndo mwakilishi wenu na mimi ndo mwenyeji wa wasanii wote ambao watakuwepo pale kesho. Kwa ninachowaambia ni kwamba mfike, tuna surprise nyingi sana kwa ajili yenu. Mimi sifanyagi show tu unaenda unaimba tu. Kwa sababu kama unafanya show unaenda unaimba tu, si bora mtu akusikize kwenye redio, unajua. Kwa hiyo mimi sifanyagi show hizo, mimi show zangu zinaendaga extra kidogo. Na sio tu show zangu, kama unakumbuka tu show za Ben Pol, Zilikuwa zinaendaga extra sana. Sasa zile show mimi nilipo kwenye production. Yaani kwenye maandalizi ya ile show mimi nilikuwepo pale. Umeshanisoma? Mawazo yangu yalikuwepo pale. Kwa hiyo mimi kwa hiyo kutokana na ule watu walikuwa wanaona Ben anafanya nini, kwa hiyo mimi nitakifanya mara kwa ukubwa wake, ukubwa mwingine zaidi. Yeah.
Amesema kwamba akienda pale apige show aimbe tu. Mbona bora umsikilize katika radio? Umeona akasema yeye.
Na perform nasimama naimba tu hivi? Hapana, sio kweli. Show perform performance. Yaani performance maana performance maana yake perform. Fanya kitu extra.
Kesho patawaka pale Jamhuri. Umemsikia alivyosema, kaahidi mambo makubwa sana ambaye atayafanya kesho. Kama kuimba tu hivi bora umsikilize kwenye radio. Neno la mwisho kwa mashabiki wako ambao jinsi ya kukupata katika platform mbalimbali na vitu vingine ambacho unaona hapa Fadhili hajaniuliza, hebu nigusie hiki.
Bwana, mimi mashabiki wangu, wapenzi wangu, marafiki zangu, sipendagi sana kuita mashabiki zangu. Na kuita washikaji zangu tu, watu wangu, unajua familia yangu, au vipi bwana, watu wanaosupport muziki wangu. Mimi kwenye Instagram yangu unaweza unaandika tu wise_tz, WYSE kimstari kile TZ, Facebook hivyo hivyo, Twitter hivyo hivyo, au vipi bwana, watu waje pale, YouTube hivyo hivyo wise TZ, au vipi bwana, watu waje pale, kazi zipo, video zipo, na namshukuru Mwenyezi Mungu zinafanya vizuri. Unajua kufikisha video viewers laki ngapi, zaidi ya 200,000 ndani ya miezi michache sio kitu kidogo. Kwa hiyo mimi nawashukuru mashabiki zangu, yani kila siku wananipandisha kila siku, kwa hiyo nawapenda na nashukuru sana na wasichoke kunisupport.
Mara ya kwanza ulikuwa unajiita Wise One. Nini kikaamua kuitoa ile one ile kaiacha Wise?
Nilipokutana na Ben siku ndo nataka tutoe ngoma gani ilikuwa ile bado kidogo, ambao kanishirikisha. Akaniambia wewe hili jina lako hili ukilisearch yanakuja majina hivi mengi sana. Yaani zinakuja hizi majina hivi mengi kichizi. Kwa hiyo mtu wewe kukupata na ndo unaanza, mtu atahangaika sana kukupata. Akaniambia sasa cha kufanya tu edit spelling, umeona ile ilikuwa WI, tumetoa I tumeweka Y. Akaniambia na 1 na yenyewe tutoe kwa sababu zipo nyingi. Umeona, kwa hiyo tubakize tu hivi Wise. Na kweli unaona ukisearch pale sasa hivi na inakuja ile.
Ina sound poa mzee.
Kabisa kabisa, na sound kinyamwezi sana.
Tumeua utata na Wise. Vingi ameeleza kuhusiana na project zake, kuhusiana na muziki wake, kuhusiana na kesho kitu gani ambacho atakifanya. Amejiandaa. Kuna bidi angekuja na treni leo, lakini akaona nyumbani ngoja niwahi. Wale wasanii wengine wote na maana watamkuta, aje awaandalie zabibu wageni ambao wanakuja leo saa 12 au vipi? Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Nimemsikia kitu cha msingi ni kuendelea kumsapoti kila kitu ambacho anakifanya. Unawezaje kumsapoti Rick Ross ambaye yuko Marekani alafu kashindwa kumsapoti Wise wa nyumbani? Unakuwa unakosea. Usisahau pia kusubscribe, like, comment na kushare. Tumeua utata.